Kimya. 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 Ndugu yangu, tutauana. Shida nini? Kwema.
Ndio kwema mke wangu.
Niambie shida nini? Shida nini?
Hamna shida.
Sasa hamna shida, mtu umekurupuka hapo spidi spidi, mimi kidogo nikimbia. Vipi ndoto lote na usalama kweli?
Hamna shida yoyote mke wangu.
Hamna shida wakati ndugu yangu umekurupuka hapo haraka haraka. Shuti mimi unataka kukimbia, mimi nikajua hapa unatoka spidi na mimi nikufuate nyuma. Basi sawa, unaona mimi sipasi kujua babangu. Ila mimi nitakwambia maji yako tayari yako bafuni. Kulala sana lakini mume wangu umezidi. Wewe nikikwambia ile usiku sicheze game hili sijui la nini, wewe unacheza mpaka saa 7 za usiku. Ona sasa saa 6 hii. Ha! Haya bwana. Mimi bado nimeweza kufumua nywele niondoke zangu nikasuke. Kumaliza kazi zangu hapa.
Mwanangu, unajua dada yako ananichanganya.
Naam mama. Anakuchanganya nini tena mama?
Tangia nimempa kazi yangu mpaka sasa hivi sipati majibu yoyote.
Kazi gani unaweza kuniambia mama?
Kazi hizo mwenyewe unafahamu. Unajua mwenyewe kazi yangu ninayoifanya. Maana nakuta dada yako anaingia anatoka anaingia anatoka wala sielewi.
Mwenzangu nimechoka.
Naona mama kuja na majibu mapya. Yaani majibu tofauti kabisa uliokuja nayo leo.
Lakini mama, ile sehemu uliyotuma ni nzito, mimi yule mtu simuwezi.
Wala sio mzito, ni mtu mwepesi sana.
Ila mama, mimi kazi nzito unapenda kulipa mimi. Huyu unamwacha akae, alafu unasema kile kitu anakumkabidhi yeye.
Huyo lazima nitakabidhi kiti na huyo ndio atakuwa mfalme wa hapa. Iwe isiwe mfalme huyo namkabidhi. Na huo mzigo wangu niwekea kule kule unakoikaa.
Kwani mama, huyo mtu ana uzito kiasi gani mpaka yeye anashindwa kwenda kumfuata huyo mtu?
Hana uzito wowote, ni mtu mwepesi sana. Ila yeye tu.
Basi nipe mimi mama.
Sawa, haina shida. Nitakupa muda. Na tutakaa tutaongea, tutapanga mimi na wewe.
Sawa mama. Naomba nielekeze hata leo jioni.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Tutaelekezana baadaye.
Sawa.
Mamtetwa. Wapi tena shoga yangu, sio kwa kulamba hivyo. Unaweza ukaniambia unaenda wapi ndugu wangu?
Mtetwa.
Wewe ni mtoto tu kwangu mimi. Sio mambo yote uyajue wewe.
Hata kama shoga yangu kwanza umejiangalia ulivonoga. Umejiangalia kwa kioo. Mamangu wewe uzeki kila siku unakuwa mpya. Umependeza shoga yangu. Hii, fanya kama unajiona pale mkajiangalie kwanza ujione ulivodamshi. Ila tuachane na yote, niambie shoga yangu leo unaenda wapi?
Ndio maana nakwambia hivi, mimi ni mama yako. Nyendo zangu zote sio mpaka nikwambie wewe. Leo una kazi mpya. Na ndio nayo.
Bora wako. Uishini sanga. Aya bwana. Aya bwana.
Wewe kunichunguza mimi mwanangu.
Mama kukuchunguza kati mimi nakwambia kweli mamangu umeshaulamba. Nikikuona.
Ya mkubwa eh.
Hey.
Bi mkubwa vipi hapo?
Kumekucha.
Vipi tena mwanangu?
Ah, utaa tu bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba. Mbona hivyo?
Sema nini bi mkubwa? Yale mazingira mara ya leo nifanyia yale mazingira ya bi mkubwa. Ah, hapo mtaa tatu nitaka nife yani bi mkubwa nipo hivyo yani.
Tatizo lake nayo unajisahau. Hiyo dawa zingine nimekutengeneza muda mrefu na kunikumbusha utaki. Lakini haina shida. Kazini nitamtuma dada yako atakufanyia. Na utakuwa na pete bila wasiwasi wowote na kuoni mtu yeyote.
Nini na roba yako?
Utakuja kufa vibaya mbwa wewe, nakuhurumia.
Yaani mimi nitakuja kufa vibaya si ndio? Wewe mazingira yako mazingzongo utakuwa ufi vibaya. Yaani mara 10 na mimi kuliko mazingira yako mazingzongo ukaenda huko kanasa hata nyumba ya watu utakuwa ufi vibaya si ndio?
Sasa bora mimi mwenzako nikiruka hanioni mtu yote.
Bora wewe.
Wewe unakimbiza na nini?
Usela kwetu kazi dada. Tunabonyeza reli japo tatizo nyota.
Unamsikia mwanawe?
Eh, ndio hivyo hivyo.
Ketwa, huyo ni mdogo wako.
Umeona msikia mwanao?
Inabidi umsaidie. Sio unafanya kazi ya kulumbana hapa.
Mimi namtengenezea kwa sababu yako. Ila isingekuwepo wewe, angejitengenezea mwenyewe mimi
Akija na pesa tukinunua misosi, unavimbiana tu. Alafu nenda kuvuta kwa kakako, nishakuita dada kakako wewe.
sio kwa mimi.
Wewe vipi?
Wewe tena. Mambo.
Mambo kuhusu nini?
Sina kusalimia tu. Hadi salamu ugomvi.
Hivi Feti, ni mara ngapi nakwambia tabia kunifuatilia fuatilia mimi sipendi? Ni mara ngapi nikwambie mpaka unielewe? Una akili timamu kweli wewe?